Mazishi ya Brigedia Jenerali mstaafu Hashim Mbita yanatarajiwa kufanyika kesho kutwa Jumatano katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Marehemu Mbita amefariki dunia jana asubuhi kwa ugonjwa wa shinikizo la damu katika hospitali ya jeshi Lugalo jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Zuhura Mtatifikolo.
Wenzetu hawafanyi hivyo. Hawa wenye kazi nyingi ambao tunataka kuwaiga wako karibu sana na jamii zao. Unaona, lakini tunapoona utandawazi sisi hatutaki kujua hayo. Sasa tujue kwamba jamani, tuna wajibu. Wajibu wa kuwa sisi. Sisi ni sisi, hatuwezi kuwa mtu mwingine.
Ni marehemu Brigedia Hashim Mbita enzi za uhai wake katika moja ya mahojiano na mwandishi wa TBC. Mtoto wa marehemu Idi Mbita amesema mwili wa baba yake unatarajiwa kuzikwa siku ya Jumatano katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam.
Tunategemea Jumatano asubuhi shughuli kuanzia Lugalo ambapo itafanyika ratiba shughuli kwa ajili ya sifa ya kitaifa na kwa mpangilio wa kijeshi, ambapo tunategemea hiyo shughuli iwe pale mpaka kwenye saa 5 au saa 6, ambapo marehemu tutamleta hapa nyumbani kwa ajili ya kisomo na kumwaga rasmi kabla ya kumpeleka msikitini kwa Mtoro majira ya saa 8. Baada ya hapo tunategemea kusali pale Mtoro alasiri, na baada ya hapo kuelekea kwenye makaburi ya Kisutu kwa ajili ya mazishi siku hiyo hiyo ya Jumatano.
Nao baadhi ya waombolezaji wakazungumza namna walivyomfahamu marehemu Hashim Mbita.
Sasa tunachokumbuka sana kuondoka kwake ni ile elimu aliyokuwa akiitoa kwa wazee. Tunaamini kwamba kuondoka kwake itatupa kazi kubwa sana kumpata wa badala yake.
Akujifunza kwa Mzee Mbita kubwa ni la kuhifadhi mazingira pia na viumbe hai, hasa wild animals. Na hili ni kubwa sana ndio amefanya. Na niongeze kwamba hata nchi za nje wanamheshimu sana Mzee Mbita kwa ile wahifadhi.
Enzi za uhai wake, Brigedia Mbita aliwahi kuwa mtumishi wa miaka mingi wa serikali, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania TPDF, Chama cha TANU na Kamati ya Ukombozi ya Umoja wa Afrika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zuhura Mtatifikolo, TBC, Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, Rais Jakaya Kikwete leo jioni ameenda kuwapa pole familia ya marehemu Brigedia Jenerali mstaafu Hashim Mbita nyumbani kwake hapa jijini Dar es Salaam. Rais Kikwete aliambatana na mke wake Mama Salma Kikwete, amesaini kitabu cha maombolezo. Na mtazamaji, na sasa tupate mwendelezo wa sehemu ya katiba inayopendekezwa.